Tukiwa bado tuko hapa Moshi kwenye kongamano la Chadema ambalo linataraji kuanza muda mfupi kutoka hivi sasa, bado kuna baadhi ya watu wengine mbalimbali ambao wamefika hapa ikiwemo wanachama, viongozi pamoja na wanachama wengine maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuweze kuzungumza nao ambao wamefika hapa siku hii ya leo. Kaka, salama.
Salama kabisa. Naitwa Martin Maranja Masese, mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Okay, unaizungumziaje siku hii ya leo ambayo ni siku ya mwanamke duniani, lakini pia kupitia BAWACHA wameandaa siku hii na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anataraji kuwa mgeni rasmi muda mfupi kutoka hivi sasa.
Kwanza niwapongeze wanawake wa Chadema kwa jambo hili walilolifanya, ni jambo kubwa, na sisi kama wanaume ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunajivunia kuwa na baraza la wanawake kubwa na lenye nguvu kama hili ambalo linaweza likashawishi mpaka mwenyekiti wa sisi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana nao kwa ajili ya kusherehekea siku mkubwa sana ya wanawake duniani. Baraza la wanawake wa Chadema ni taasisi ndani ya chama chetu. Sisi wanaume tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono na kuona wanapigania haki zao, wanawasilisha hoja zao, na ukizingatia rais wa nchini mwanamke, watakuwa tayari kusikilizana na kuzungumza pamoja. Nchi yetu kwa kipindi fulani miaka 6 iliyopita imepita kwenye wakati mgumu sana kisiasa. Sisi wanasiasa tunajua tulipopitia. Kwa hiyo nchi yetu imeharibika kidemokrasia sana. Sasa tukipata nafasi kama hii, fursa ya kuketi na Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa moja la upinzani na watawala, sisi tunaona ni fursa kubwa sana ya kisiasa kurudisha siasa yetu kwenye hali ambayo ilikuwa imeharibika sana, na tukitumia fursa hii vizuri tutatibu makovu ambayo yalikuwa yametokea kwa muda kipindi cha miaka 6 iliyopita, na tutaweza tutarudisha confidence ya wananchi kuamini upinzani, confidence ya wafanyabiashara kuamini upinzani, confidence ya watu mbalimbali ambao wamepotea ndani ya wananchi yenye kuamini wapinzani itarejea kwa umma. Na sisi tunahitaji platform kama hii kuonesha kwamba siasa sio adui, siasa ni maswala.
Kwa majina naitwa Emmanuel Landei, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Simanjiro mwaka 2020. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo ni siku special kwa ajili ya wanawake wote duniani, lakini pia kwa wanawake ambao wako katika chama chetu ambao wameandaa hii sherehe. Mungu azidi kuwatunza, Mungu azidi kuwatumikia, kuwalinda, kwa sababu wanawake wamekuwa na jukumu kubwa sana la kuendesha taifa. Ni nguzo mojawapo katika taifa. Kwa hiyo Mungu azidi kuwaimarisha vyema, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona anazidi kuwaimarisha siku hadi siku. Asante sana.
Tunaye pia kiongozi mwingine hapa atajitambulisha, lakini pia atatuambia kuhusiana na siku hii ya leo.
Asante. Leo ni siku ya wanawake duniani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jina langu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Siku hii ya leo wanawake wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchi nzima wanakutana hapa Kilimanjaro, jimbo la Moshi mjini. Huu umekuwa utamaduni wa miaka yote wanawake wa Chadema kukutana na kuzungumza mambo ambayo yanawahusu wanawake, hususan ikiwa kwenye siku yao hii hapa ya duniani. Na leo tumepata bahati ya kuwa na mgeni rasmi ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi wanaona labda ni kitu cha ajabu kwa sababu hakuna chama cha siasa Tanzania kiliwahi kuandaa shughuli kubwa kama hii kikamwalika rais akaja, hususan vyama vya upinzani, kikamwalika rais akaja kuwa mgeni rasmi. Huu ni utamaduni wa kawaida kwenye nchi ambazo zina demokrasia. Kwetu Tanzania inaonekana ni kitu cha ajabu kwa sababu nchi yetu muda mrefu imekuwa haina demokrasia. Lakini tukipata katiba mpya na ikaruhusu uhuru wa vyama vya siasa, utawala wa haki, kama hivi mambo kama haya yatakuwa ya kawaida. Lakini leo tunaona watu wengine wataona jambo hili ni jambo ambalo sio la kawaida kwa sababu sio utamaduni wetu kwenye nchi na vyama vya upinzani havijawahi kufanya hivyo. Lakini niwatakie heri mama zangu. Mimi ni mtoto, nimezaliwa na mama, nimelelewa na mama. Kwa hiyo niwatakie kila la heri siku hii njema ya wanawake duniani. Asante sana.